Katika vita Dhati Riqa, katika maelezo ambayo ameyapokea Sahal bin Abi Hathma, anna taifatan saffat ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, kuna kundi lilikaa lilipanga safu pamoja na mjumbe Allah sallallahu alayhi wasallam, wa taifatun, na kundi jingine, wijaha aladui, likaa liko upande wa maadui, limeelekea maadui. Fasalla billati ma'ahum rak'atan, Mtume akasali pamoja na lile kundi ambalo limepanga safu pamoja na yeye, akasali nalo rakaa moja. Thumma thabata qa'iman, ikisha Mtume hapo akasimama akatulia akiwa amesimama wima. Wa atammu li anfusihim, na wale alopanga nao safu moja mara ya kwanza wakatimiza rakaa ya pili kwa nafsi zao. Thumma sarafu, ikisha wakatoa salamu wakaondoka. Wasafu wijaha aladui, na akaipanga safu upande ambao walikuwepo wenza wao, upande wa maadui. Wajaat taifatu lukhra, na likaja kundi jingine. Fasalla bihim arrakaata allati bakiyat, Mtume akaswali nao rakaa iliyobakia ya pili, min salatihi, katika sala yake. Thumma thabata jalisan, ikisha Mtume akakaa kitako akatulia pale, akalisubiri kundi la pili limalize rakaa yao ya pili. Wa atammu li anfusihim, rakaa yao hiyo kaitimiza mwenyewe kabisa. Thumma sallama bihim, wakamsubiri Mtume atoe salamu, na wao ndo wakatoa salamu kwa rakaa ya pili. Mmenielewa? Ni kwamba hivi mtaswali pamoja na imamu rakaa moja, halafu rakaa nyingine yeye atakuja juu. Akija juu kwa rakaa ya pili, nyinyi mtamsubiria, mtasoma ma tayassara min alquran, sura Fatiha na vitu vingine, halafu mtaenda kwenye rukuu, yeye atabakia juu, aende kabisa, na mtakuja kwenye tahiyatu kama kawaida, mtatoa salamu. Mkishamaliza sasa mnaondoka, mnaenda katika sehemu ya walio wenzenu, na wao wanakuja imamu, wanakuja kumfuata imamu katika rakaa ya pili kwa imamu, wao itakuwa ni rakaa ya kwanza. Alafu imamu atasubiri kama kiasi cha kusoma kwamba sura Fatiha na ma tayassara kidogo, halafu atakwenda kwenye rukuu, na wao watamfuata imamu katika rukuu, atakwenda mpaka kwenye sijda, mpaka atakaa kitako. Halafu imam akishakaa kitako, wao watainuka kuja kukamilisha rakaa ya pili. Wakishafika kwenye kitako pale cha tahiyatu, watakaa tahiyatu kama kawaida, watamsubiri imam atoe salamu, na wao watatoa salamu kwa rakaa ya pili. Wao watakuwa wamempata imam kabisa kwenye tahiyatu, na safu ya kwanza watakuwa wamempata imam katika takbiratul ihram. Mmenielewa mpaka hapo? Naomba imamu chunga kabisa na kuweni makini kabisa kabisa, na nyinyi kuweni makini kabisa kabisa katika upande wa maadui, hakuna kughafilika katika jambo hili. Bismillah. Pisheni kisomo ili mpate muda wa
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
na kwa yule ambaye analinda kwa upande wa maadui, hakuna tena kuangalia huku na huku, yeye anakuwa yuko makini kabisa.
Na upande wa maadui, wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaykum mailatan wahida. Hakuna kughafilika kabisa kabisa. Wao makafiri wanatamani kabisa na kupenda mzembe kidogo tu wao wapate mwanya wa kuwahujumu kabisa wenzenu. Kwa hivyo takiwa mtu awe makini kabisa kwamba sasa yuko katika uwanja gani. Hii sasa, ndugu Waislamu, ni swala ya hofu, ni swala ya woga ambao kuna vita baina ya Waislamu na makafiri, na makafiri hao wamekusudia kabisa kabisa kuwahujumu Waislamu. Kwa hivyo Waislamu hapo wanalinda wenza wao ili kafiri asije kapata mwanya akahujumu yakatokezea mengine, watu wakaanza kumwaga damu. Na sasa liondoke kundi jingine lende likalinde maadui ambao wamekusudia ubaya kabisa kabisa kwa wale ambao wamemkubali Allah subhanahu wa ta'ala. Kipisheni kisomo ili tuende sambamba na muda.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Kundi la pili litainuka kabisa likamilishe rakaa ya pili, na imam atasubiri waje maamuma wake. Hapo maamumu watamsubiri imam atoe salamu, alafu na wao ndipo watapata salamu. Kwa muda huo kwa sala ya woga itakuwa tayari imekwisha malizika. Hapo sasa kama mapambano yatakuwa yanaendelea.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Wallahu aalam. Hiyo ndiyo swala ya woga, ndugu Waislamu. Mafunzo kama haya tunatakiwa tuweze kuyajua iwapo labda pengine patatokea daula islamia, basi wao watu wanajua namna gani vita vitakapotokea iwe vya Waislamu na makafiri, wao wanajua namna Gani ya kuweza kuswali. Wakati mwingine rukbana, ikiwa vita vimekuwa na silaha kabisa, hakuna kupanga safu, silaha zimekuwa kali kabisa, panga zinatembea, basi wakati huo kila mmoja atakuwa anasali peke yake, ataashiria hata kama anatembea kwa miguu anakwenda mbio, basi yeye atakuwa anaashiria katika moyo wake, hapa nimefika sehemu gani, hapa niko sehemu gani, hapa niko kwenye rukuu. Ilimradi kwa hakika ziko katika namna nyingi. Sisi tumeswali namna moja tu. Lingine tena mtu atatabahari yeye mwenyewe, atakonda yeye mwenyewe, atafungua vitabu yeye mwenyewe, baada ya kutulia kusoma aweze kutumia katika mafunzo haya. Wakati mwingine pia hata kama yuko katika gurupu la wanyama wakali, atajua jinsi gani aweze kuswali. Mambo kama haya hatutakiwi kabisa kabisa Waislamu, kwa sababu linaweza likakukuta wakati wowote pahala popote pale. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.